Uwanja huu kwetu sisi umekaa Arusha, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu Afcon hii ni Afcon ya nchi tatu, tunaita pamoja Afcon, na Arusha ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo uwanja huu ndio unabeba taswira na sifa ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sio uwanja wa kawaida, ni uwanja ambao tumeutolea macho kweli kweli. Masuala ya vibali vyote vitakavyomruhusu mkandarasi huyu kuanza ujenzi, ikiwemo vibali vya mazingira, vibali vya zimamoto na vibali vingine. Kwa hiyo hatutegemei kuona mtu yoyote anakuja kumuuliza mkandarasi kuhusiana na vibali vya ujenzi. Huyo mtu akamuulize mkurugenzi wa jiji la Arusha.
Naelekeza categorically kabisa, ndani ya siku 90 eneo hili ndio limepangwa na kupimwa. Kwa lugha nyingine, kamishna msaidizi wa ardhi, wakati Wizara ya Michezo inaondoa mahema haya, kaa na mkandarasi aliyeleta mahema haya ulipie hema moja. Jumatatu ofisi ya ardhi itahamia hapa.
Nalo ni hafla ya kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi wa uwanja utakaokuwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000. Uwanja huu utagharimu takriban shilingi bilioni 286 na unajengwa hapa tulipo.
Kamati ya Bunge inafahamu kila kinachofanyika TFF. Wametembelea miradi yetu, tunawapa taarifa. Hili jambo la leo tunalolifanya hapa pia wamekuja.
Hili ni tukio la pili. Tukio la kwanza Dar es Salaam tumeshiriki katika kusaini mkataba, mkatualika kushuhudia, na sisi tumeshuhudia, na sisi ndio vinara wa wizara hii. Tukiwa bungeni tumesema sana kuhusiana na viwanja kujengwa, viwanja vya kisasa.
Fursa zote za maeneo tuliyoyatenga zimekwenda kwenye masuala ya michezo. Tumeona kule Modern City, mkurugenzi wewe ni shahidi, madiwani wale ni shahidi, tumetenga fedha kwenye bajeti hii isiyopungua milioni 400. Tunakwenda kujenga uwanja mdogo pale wa michezo ili kuwaunga mkono Wizara ya Michezo kwenye kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Lakini bado pia tuna ombi letu tulikupatia Waziri wa Michezo Daktari Ndumbaro kwamba tunakuomba pamoja na kujenga uwanja huu tupate na viwanja vingine vidogo vidogo vya mazoezi kama mashindano yanavyotaka.